Ndugu zangu, tuwajue waliotuaminisha wana akili kuliko sisi. Unajua kitu wazungu walichofanikiwa ni kutuaminisha kwamba wao wana akili kuliko sisi. Najua zaidi ya asilimia 75 ya Waafrika wanaamini wazungu wana akili kuliko sisi. Si wamefanikiwa kututawala na vyombo vyao vya habari? Yaani silaha kubwa ambayo imefanikiwa kutulazimisha sisi Waafrika hatuna akili kama wazungu ni media. Lakini kwa social media na ukatulia ukautafuta ukweli, utajua wazungu wameshafika mwisho wa kuidanganya dunia. Kwanza jamii isiyoongezeka itakufundisha nini? Yaani unaenda sehemu watu wanakufa tu, lakini hawazaliwi wengine. Hiyo sehemu sio ya kuishi. Sasa tusipowajua hawa tukawaacha akina Heche wawajue hawa watu kuliko sisi, ni hatari. Kaka yangu Heche amekaa kwenye sofa, ameambiwa limetengenezwa China, lakini anakuambia tunahitaji demokrasia ya Marekani. Yaani mfumo wa kiuongozi wa Marekani ndio tunaohitaji na sio mfumo wa kiuongozi wa Wachina wanaoilisha dunia nzima kwa bidhaa zao. Sijui unamuelewa Heche. Kaka yangu Heche, nataka nikupe kazi. Nataka ukamsikilize Jeffrey Sachs kwenye hii video na kuwekea hapo. Umsikilize na huyu jamaa anayekwambia "The West has sleepwalked into its downfall." Sikiliza hizi video mbili tu ndo utaijua Marekani au Ulaya na Marekani wako katika hali gani kwa sasa. Hizi video mbili tu zinatosha kukupa picha, kwa sababu naamini wewe unaamini ile Marekani na Ulaya kwenye video, zile movie tulikuwa tumelelewa nazo, lakini ile Marekani halisi ya sasa huijui. Ndio maana wanatuambia tunahitaji demokrasia ya Marekani na sio demokrasia wa China iliyo na viwanda vingi kuliko nchi yoyote duniani. Sio kuliko nchi yoyote duniani. Yaani chukua viwanda vya Marekani jumlisha na viwanda vya Ulaya, haviwezi kufikia viwanda vya China. Sisemi mimi, wanasema hao wao Marekani. Alafu unakuja kutulisha matango pori eti tunahitaji demokrasia ya Marekani. Sasa tukiwasikiliza nyie, tutakuwa shamba la kina Moravian wa Czechoslovakia kuja kuchukua ardhi yetu. Kuna mjinga kaniandikia comment ananiambia hivi, kimsingi nimemuelewa huyu mjinga, anafikiri ardhi aliyo nayo ni ya kwake. Hivi wewe mjinga ulioniandikia comment, je, wajua Bakhresa ana uwezo wa kwenda Ikulu kuchukua kibali cha kuja kukutoa hapo ulipo na una pa kushtaki? Yaani Bakhresa anapewa kibali pale Ikulu ya Magogoni au Ikulu ya Dodoma, anakuja kukutoa ulipo. Yule mwekezaji wa Manyara amepata wapi kibali cha kuwatoa wale watu wa Manyara? Sikapata kwenye serikali kuu. Ndio maana namtaja Mama Samia wa Tanzania. Nikisema nchi na vijazavyo inarudi kwetu, ni wachache wananielewa najua, lakini hawa wachache ndio wenye ile pragmatism, wanaijua dunia. Mtu hawezi kuwa na idea ya uwekezaji, haongei na sisi pale tulipo, tunapoishi, tunafaidikaje sisi na vizazi vyetu. Anamalizana na serikali kuu. Hiyo ndio tunakwenda kufuta. Wenye akili ndogo ambao ni wengi hawawezi kunielewa. Wenye akili kubwa tulio wachache ndio tunataka tuliponye hili taifa. Msingi wa utajiri wa taifa ni real estate. The foundational asset of the country is real estate business. Na real estate yote watu wamegawana wachache sana. Mimi niko kwenye real estate tangia nitoke shuleni. Kwa hiyo naongea kitu ambacho nina ushahidi nacho. Ni mega project ngapi za Magufuli zimekufa? Ni mega project ngapi za Kikwete zilikufa? Kila mtu akija anakuja na chawa wake, anakuja na mabosi wake, wanatuvuruga vuruga. Alafu wao mambo yao yanakuwa tu. Taifa lolote ambalo mabepari hawapati faida, yani mabepari hawana uhalali wa kuwanyonya wananchi wa nchi husika, linachafuliwa huko kwenye vile vyombo vyenu vya habari. Uwekezaji nchi fulani sio nzuri kwa uwekezaji, kisa wameshindwa kuwanyonya raia wa pale. Walicheza huo mchezo kwa China mpaka wameshindwa. Watanzania tunakwenda kwenye katiba mpya muda sio mrefu. Yaani kabla hatujaongea mambo mengi, ardhi na vyote vijazavyo ni mali yetu, alafu ndo tuongee mambo mengine. Sasa tuwajue hawa ambao walitulazimisha wana akili kuliko sisi. Kwa wale ambao mmepata habari kinachoendelea Marekani, ni kama vile Trump amepagawa, Trump amechanganyikiwa, Trump akili haifanyi kazi vizuri. Lazima tuweke hivyo. Na kwa kuthibitishia Trump akili haifanyi kazi vizuri, yeye ameshatuthibitishia yeye ndo rais aliyefanya vipimo vingi vya akili kuliko rais yeyote. Katafute mtandaoni, yeye mwenyewe ndo amedai kwamba Done a lot of cognitive tests than any other president. Amefanya vipimo vingi vya akili kuliko kiongozi yoyote aliyehudumu katika serikali ya Marekani. Kama umeenda sana kwa madaktari wa magonjwa ya akili, inamaanisha hujiamini akili yako kama inafanya kazi, Bwana Trump. Yaani sawa sawa na mtu ambaye anafanya vipimo vya ukimwi mara kwa mara, maanake huyu si malaya, kwa hiyo hajiamini kama ni mzima. Kwa hiyo chukua huo mfano, linganisha na Trump anayekuambia yeye kafanya testi za afya ya akili mara nyingi, haina tofauti. Picha linaanza, Trump anaanza kugombana na yale mataifa ambayo aliyaaminisha, yani Marekani iliwaaminisha itawalinda. Imagine, tengeneza hii picha kwenye kichwa chako. Una ugomvi na mtu na unavyomuona yule mtu wewe humwezi, kwa hiyo ikabidi utafute bodyguard au utafute mtu ambaye atakuwa kama mlinzi wako dhidi ya yule mtu. Yule mtu ambaye umemwamini kwamba atakulinda dhidi ya yule adui yako ambaye ana nguvu, anakuwa na urafiki na yule adui yako. Ni kitu gani kinaendelea? Trump amekataa kufanya mazoezi ambayo wanafanyaga kawaida na Korea Kusini kwa sababu tu Korea Kusini ilikataa kuungana na Trump kwenye vita yake na Iran. Nimeeleweka? Yaani ugo picha, yani tumefikaje hapa kwamba Trump anamposti Kim Jong Un kwenye mtandao wake wa Truth Social? Yaani ni kumprovoke, ni kumkasirisha Korea Kusini, ambaye akili ya Korea Kusini, huyu bwana jirani yangu mwenye nyuklia, ili kumtengenezea mazingira asiwaze kunivamia, basi inabidi nifanye urafiki na Marekani. Wanaojua Marekani wana msemo wao, wanasemaje? Marekani hana rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu. Marekani hujali maslahi. Huo ni msemo maarufu sana kwa Marekani. Uongo kweli? Sasa ndicho ambacho kinachotekelezeka sasa hivi. Kwa hichi alichokifanya Trump, anapeleka ujumbe gani kwa wale chawa waliomzunguka Urusi ambao walidanganywa watalindwa na Marekani kama Urusi atawashambulia, na wakatengenezwa mazingira kugombana na Urusi moja kwa moja. Nilikwambia Marekani ana mtego mkali sana, yani akikutaka kumkataa Marekani huo una nguvu za kimungu, kama Wairani wanavyomuita shetani mkubwa. Yaani ana uzuri wote wa dunia anaweza akakupa. Soko lake la kizombi. Kama bidhaa unaiuza senti kadhaa ndani kwako, ukipeleka kwake unauza mpaka dola 10. Unamkataaje Marekani? Marekani ndio shetani mkuu wa dunia kwa mujibu wa Iran. Na sifa ya shetani unajua, kukupa mazuri ya ulimwengu huu. Marekani ana uwezo wa kukupa mazuri ya ulimwengu huu. Kwa Trump ameweka wazi, hajamaa niliwaomba wanisaidie kwenye vita na Iran wakakataa. Nikasema amesema kabisa kwa mdomo wake, sijui nikusomee, sijui nikuchezee video yake, msikilize hapo.
But I called him, I said, would you like to give us a little hand? We don't need help with Iran, but if you'd like, give us a hand with Iran. He said, no thanks. And I said, wait a minute, we have 39,000 soldiers over there guarding you from Kim Jong-un, your next door neighbor, and you're not going to help us on a very easy military operation in Iran? That's strange. No, no, we'd rather not get involved. I said, well, why are we involved in helping you?
Je, ni kweli Korea Kusini haikutoa msaada wote kwenye hii vita ya Marekani na Iran? Kuna silaha zilitoka Korea Kusini zikaja hapa Mashariki ya Kati na zikatafunwa na Iran. Je, walijua hilo? Kwa yeye alitaka wanajeshi kabisa waje watolewe sadaka au? Yaani maana yake Marekani anachotuambia, ukiwa naye na ushirika ana uwezo wa kwenda kutengeneza majanga alafu akakulazimisha kuyaingia majanga ambayo sio ya kwako. Ndio ushirika ambao Marekani anautaka. Kwa hiyo Trump kwa hasira akaposti hichi picha akiwa na Kim Jong Un. Huu ujumbe anamtuma na anaupeleka kwa kina nani? Akakuwekea na ujumbe akasema, despite the unfriendly look on this particular picture, there are many where we are smiling. Kim Jong Un and I get along great. President Donald J. Trump. Licha ya huyu bwana kuwa serious hivi, lakini sisi huwa mambo yetu yanaenda vizuri. Yaani huu ujumbe unapelekwa kwa Korea ya Kusini kwamba Trump na Kim Jong Un ni marafiki. Yaani uliyemwamini akulinde na adui yako, adui yako ni rafiki na yule uliyemwamini akulinde. Hiyo inaingia kichwani vizuri eh? Sasa Korea Kusini wamesemaje? Maskini ya Mungu. Wamesema kama tuliyemwamini atulinde, anaongea na adui yetu, basi atengeneze mazingira tuelewane na adui yangu, basi uhasama uishi. Mimi ndo naweza kitafsiri hivyo, nikusomee. The South Korea government hopes that the friendly relations with the leaders of North Korea and the US will lead to meaningful talks between the two countries. Ndicho utachoweza kukisema wewe kwamba kama adui yangu ana urafiki na niliyemwamini atanilinda, basi huyu niliyemwamini kunilinda, mlinzi wangu, basi atengeneze mazingira nimalize ugomvi wangu na adui yangu. Ndicho utakachoweza kukisema, ndicho kinachoendelea. Huyo ndio Trump na hiyo ndio Marekani iliyowaaminisha nchi marafiki kwamba ina uwezo wa kuwalinda. Tunapoongea kwa sasa, Mashariki ya Kati hakuna meli vita ya kuwalinda akina Japan, akina Filipino, akina South Korea, huyo tayari ameshavurugwa. Maanake China akiamua kuliwasha pale hakuna msaada wowote. Niliwaambia superpower huwa anadondoka kwa kitu kinaitwa overstretch, kuwa na vita nyingi alafu hana resources za kupigana hiyo vita. Unajua ukishakuwa superpower unakuwa na tamaa kwamba dunia nzima unaweza kuicontrol. Ndipo hapo inapokujaga nchi zote zilifika hiyo level kwamba naweza nikaikamata dunia nzima. Hicho kiburi kikiingia tu, Trump akawatukana Oman kwamba Oman inaonekana kama vile wako karibu sana na Iran, lakini kwenye MOU Oman ametajwa kabisa kwamba watashirikiana na Iran. Aliwataja Oman kwenye MOU. Kumbuka MOU yote Iran hakumtaja Israel, lakini alimtaja Oman kwamba ni mtu ambaye watashirikiana kwenye kutengeneza mazingira na kutengeneza mfumo mpya wa Hormuz itakavyotumika, kwa sababu Hormuz haiwezi kurudi kama ilivyokuwa kabla ya vita. Sasa Trump kama anaona kwamba vile Oman anakwenda kuwa chini ya Iran, sasa Trump hataki, kabidi awatukane bonge la tusi. If Oman gets in the way, we will bomb the out of them. Yeah. Hilo neno nataka ukilitaja YouTube hawapendi ulitaje. Ndio maana hata wenyewe walivyoliandika wakaliandika hivyo. Hiyo ndio hatari ya wasanii kuwa viongozi. Trump ni msanii. Msanii ni mtu ana ile lugha ya mtaani mtaani. Hivyo nafikiri ingekuwa rais wa Marekani ni mtu ambaye amekulia kwenye siasa, angekuwa na kauli kama hizi. Yaani tengeneza picha Trump angekuwa ni hajatoka kwenye uigizaji akaja kwenye uongozi, angekuwa na kauli kama hizi za kimatusi matusi. Niliwaambia Watanzania, huwezi kuwa msanii ukaja kwenye uongozi. Wasanii ambao ni viongozi wetu kwa sasa ni katiba imewalalishia kwa viongozi. Hatujaandika katiba, si ndio? Tunatumia katiba ya Marekani. Tunajua tunatumia katiba ya Marekani. Ndio maana tuna watu ambao ni incompetent totally, wako ni viongozi wetu, watu wasiojua tofauti ya Chinese economic system and American economic system. Sijui hata kama Heche naye anajua. Yaani Heche umekaa sofa la wa China alafu unatubiria Marekani ni bora kuliko China. Really brother Heche? Mtu ambaye tunategemea likitokea la kutokea, you can be the president of United Republic of Tanzania, but literally it's like you don't know the difference between Chinese political system and American political system. Unawezaje kutushawishi wa Tanzania demokrasia ni kitu kizuri, Western democracy? Because inabidi ni specify kwa sababu watu tunahitaji democracy, lakini sio Western democracy. Western democracy nchi kuendeshwa na wachache, hatuhitaji Western democracy. Nimekuambia kamsikilize Jeffrey Sachs, kamsikilize Richard Wolff, utaijua Marekani. Achana na Marekani ya kina movies za kina Rambo bana, tuachane na hizo vitu. Hebu tujue ukweli. Dunia ya leo ukitaka ukweli, tulia, unaupata ukweli, the naked truth. Marekani bunduki bei rahisi kuliko chakula. Mnataka kutuletea nini jamani akina Heche? Tanzania tutafute ukweli wenyewe. Unasubiria Baba Levo akapige picha Times Square akwambie Marekani is better than China, right? Kumbe analipwa na mabepari. Tunakwenda kwenye katiba mpya. Kwingineko jamani, Trump akatangaza Hormuz ni mali ya Marekani. Alisema akiwa kwenye campaign na alisema kama utani, na Ikulu ikaomba radhi. Kumbuka ile sentensi ya Trump kwamba Hormuz itakuwa ni eneo la mali ya Marekani, US territory. Ikulu ilisema kabisa hiyo skripti haikuwepo Kwa ambacho Trump aliandikiwa. Unajua viongozi wanaandikiwa script. Na Trump alijigamba mimi na uwezo wa kutoa lecture bila kufuata teleprompt, yani zile script alizoandikiwa. Na kweli anathibitisha hakutumia script aliyoandikiwa, ndio maana akadai Hormuz itakuwa mali ya Marekani. Ikulu imeapologize, amekuja ameposti kabisa sasa kwamba Hormuz ni mali yetu. Picha hiyo hapo. New US territory, Strait of Hormuz. Unamteteaje mtu kama huyu? Yaani tengeneza picha, wewe una kazi ya kuandika script ya rais. Ana blunder hivi. Kazi yako ni kujitetea kwamba hukuandika ulichokiandika, na anakuja tena na blunder hivi. Unamteteaje mtu kama huyu? Huyu ndio mtu anakuambia amefanya vipimo vingi vya afya ya akili kuliko rais yoyote. Tumweke kundi gani? Basi tutasema madaktari wanaompima huwa anawahonga. Huyu ni tajiri. Kwa daktari anaweza kaona kabisa rais hapa hii mbona 2 jumlisha 2 ni 4, alafu wewe unasema 3. Inakuwaje rais? Tunafanya fanyaje hapa? Wanakuja pale watu wanaweka hela, mwambia wewe sema iko okay tu. Lazima tuunganishe doti kwa sababu kama umefanya vipimo vingi vya afya ya akili lakini matendo yako yanaonyesha kabisa afya yako ya akili haiko okay, madaktari wanaokupima, kwa sababu siku zote madaktari wako chini ya mabepari. Dr. Fauzi alikuwa na kesi gani? Kafuatilieni. Tanzania, idara ya afya lazima tuipiganie, tuitoe kwenye mikono ya mabepari na taasisi za kidini. Mimi najua mambo mengi, I'm telling you, na sina haja ya kukuonyesha mengi ninayojua wakati yanatokea. Yaani dunia ya leo, mimi ndio maana napendaga kuongea na Gen Z, kwa sababu Gen Z hapendagi niongee sana. Lakini millennial wanapenda uongee sana. Sijui tupe ushahidi. Yaani millennial wana zile akili za wale waandishi walikuwa wanamhoji Yesu. Tuthibitishie, tuthibitishie. Gen Z mambo kwa ushahidi papa. Brother hii iko okay. Kwa mimi naamini nikiwekeza kwa Gen Z ili taifa tutaliokoa. Kwa sababu lazima Gen Z aunganishi. Huyu kafanya vipimo vingi vya afya ya akili. Alafu madaktari wanasema ni mzima, lakini matendo yake yanaonyesha sio mzima. Kwa Gen Z anapiga mstari tu, huyu mgonjwa huyu. Sihitaji hata swala la daktari. Daktari nini? Daktari si anahongwa tu. Kwa hiyo vitendo vya Trump na anayotuambia, sisi tunapiga mstari. Akili yake huyo daktari anayempima naye apimwe. Hii ni posti ambayo Hillary Clinton aliposti kuhusiana na sera za Trump za kimataifa. The president is making US policy friendlier to North Korea and Russia than Canada and Oman. Are you kidding me? Unanitania? Yaani rais wetu ana urafiki na Korea Kaskazini na Urusi kuliko Canada na Oman. Na ni kweli anataka kuibomu Canada. Anataka kuifanya Canada jimbo la 51. Anataka kuibomu Oman. Lakini Korea Kusini, lakini Korea Kaskazini na Urusi, hawa ni wenye nguvu wenzake. Ukishakuwa na nguvu Marekani lazima akuheshimu. Hilo unalijua eh? Marekani kama kuwezi inabidi akufanye rafiki. Ndio maana nikamwambia Watanzania hawa wanasuguana, hawa superpower wanasuguana, lakini kuna siku wataiweka Afrika mezani waigawane. I'm telling you, hicho kitu nakiona. Kwa sababu hata superpower wa Ulaya waliumizana, baadaye wakaona ujinga huu, wakaiweka Afrika mezani wakagawana. Baadaye wakaja kuumizana tena huko. Kwa sababu ni laana. Unajua hizi damu wanazomwaga ni laana. Ndio imani yangu. Mimi naamini binadamu na imani. Kwa damu wanazomwaga ni laana. Kwa hiyo Hillary Clinton mwenyewe anaogopa. Alafu bwana Heche anatuambia tuwaige wa Marekani, watu ambao hawaelewani kwenye kulijenga taifa lao. Tunajifunza kwao kitu gani? The good of democracy. The good of democracy, unaamka asubuhi ni mwanaume, saa 6 unasema ni mwanamke, saa 7 unasema ni mwanaume, na unalindwa na serikali. That's the good of democracy. And we don't need that. Hatuhitaji hiyo western democracy. Unaamka unajiamulia amulia tu kwa sababu unataka mafanikio yako wewe na sio mafanikio ya jamii, kwa sababu kilichoharibu ile magharibi ni individualistic ideology. Mimi kama mimi, huwazi kesho, ndicho kilichowafikisha pale. We don't need individualistic, we need collective progress, we need collective mafanikio ya jumuiya. Siwezi kuwa na kipande cha nchi, siwezi kuwa na kipande cha ardhi. Bakhresa anakuja eti ananipa bilioni 2 ni za kwangu niondoke pale, alafu pale Bakhresa anapamiliki yeye na kizazi chake. What are you talking about? Akina Bakhresa wana connection. Wanafikiri Mengi amekufa, hela ilikuwa ya kwake ile. Connection za nje. Akina Moravian wanaonunua nchi ya Tanzania.
Dola ya Czechoslovakia, alafu unatuambia individualistic. Bakhresa anakuja mtaani kwangu anataka kipande cha kujenga kiwanda, anaelewana na sisi community ya pale, investment yake inafaidishaje community ya pale? That's what I'm talking about. Mtu anakuambia hivi, wewe uko kwenu ardhi akwambia ardhi ya kwako nani wewe? Wakati mtu anachukua kibali kule Ikulu anakuja na kutoa pale na una pa kushtaki. Unaongea kitu gani wewe? Kama hujui acha tukunenee. Nchi watu wanagawana hii katika level ya ajabu. Kwa hiyo Watanzania lazima tuwajue hawa wanavyoraruana huko, siku wanatulia wanaigawana Afrika mezani. Tunahitaji katiba ya kuwinda kama mbwa mwitu, ya kuwinda kama fisi, sio ya kuwinda kama simba na chui. No, hiyo peleka Marekani na Ulaya. Sisi tunataka tuwinde kama mbwa mwitu wanavyowinda jumuiya, fisi wanavyowinda kijumuiya. That's the type of constitution we want. Individualistic ishakufa wewe. Mnye mwaona akina Mo wanatamba na mahela hayo mnadhani ya kwao. Utajiri ni jumuiya na hao watu wana connection za nje. Tuna ma AI yanakuja, tuna ma humanoid robot yanakuja. Elon Musk ameshasema dunia inakwenda kwenye deflation na sio inflation. Tunajiandaaje? Unafikiri Elon Musk anaongea vya kusadikika? Katafute video za 95 96 za Bill Gates, alikuwa anazungumzia nini, dunia inaelekea wapi, na je haya kutokea? Na sisi tusimwamini hilo. Nikakwambia less than 5 years kuna mabadiliko ya kutisha yanakuja. Najua kuna watu wa upinde wa mvua wanielewagi, kwa sababu kama utazaliwa kiume utakataa wewe sio wa kiume, utazaliwa kike wewe sio wa kike, huwezi kunielewa. Lakini kama unatambua jinsia yako na majukumu yako kulingana na jinsia yako utanielewa tu. Sasa kuna taarifa ilitolewa na mbunge, tena mbunge wa chama cha Trump, kuhusiana na mpango wa serikali ya Trump kutumia nyuklia dhidi ya Iran. Manake wameshashindwa kwenye vita ya kawaida ya conventional warfare, wameshashindwa eh? Kwa sababu kama mtaleta idea ya nuclear, jibu ni moja, vita ya kawaida mmeshindwa. Huo ndio ukweli. Mtu anaweza akaniuliza swali, je, inawezekana Marekani kutumia nuclear? Kwa sasa Marekani hawezi kutumia nuclear. Na hata kama wana discuss kutumia nuclear kweli kama anavyosema huyu mama, sidhani kama yuko wa kumsupport Trump kutumia nuclear. Tunajua wa kuauthorize hichi kitu ni amiri jeshi, lakini amiri jeshi tulionaye tunajua akili yake haina akili. Yeye mwenyewe matendo yake, hata Marekani wanajua huyu mtu akili yake haina akili, kwa sababu kama utaandikiwa kitu fulani kwenye script ya kwenda kusoma alafu ukaenda off the script, hata Wamarekani wenyewe wanajua Trump akili hazifanyi kazi vizuri. Sasa vipi, tengeneza picha hii hypothetical kwamba Trump ametumia nuclear kweli dhidi ya Iran, atatoa ujumbe gani kwa dunia? Ujumbe mbaya sana. Yaani unajua kipindi Marekani inatumia nuclear 45, waliokuwa na nuclear nadhani ilikuwa ni yeye tu, hata Soviet walikuwa hawajamiliki nuclear. Kwa hiyo kwa sasa kuna wangapi wenye nuclear? Alafu wewe unakwenda kutumia nuclear, unatoa ujumbe gani kwa Urusi? Unatoa ujumbe gani kwa China? Au wawili tu, achana na kina Uingereza na vingine. Yaani ndio utamwambia Marekani, ndio utamwambia Urusi imiliki Ulaya quick fast, ndio utamwambia China imiliki Asia quick fast. Yaani hata speed ya anguko la Marekani zaidi. Kwa hiyo sioni ni wapi Marekani atatumia nuclear. Japokuwa huyu mama amekumbuka, huyu ni mtu ambaye yuko kwenye chama cha Trump. Anatuambia democracy is good. We, hakunaga nchi inayojengwa kwa makelele kelele hivyo wewe. Watanzania, unless tumecontrol dini na multipartyism, sioni taifa la Tanzania likiendelea, kwa sababu kansa ya taifa la Tanzania kutokuendelea ni dini na multipartyism. Kazi ya dini ni kutuvuruga sisi individuals huku chini, tuwe na akili za kusadikika, yani tunakuwa na akili idealistic mind, hatui na zile pragmatic mind. Yani kazi ya dini ni kutoa ile pragmatism, ile akili timamu ya kupambana na maisha, yani kucontrol mazingira yetu na kuleta maendeleo. Kazi ya multipartyism, vyama vingi vya siasa, ni kuharibu dira ya taifa. Nikuthibitishie, angalia miradi ya Kikwete ambayo ilikufa baada ya Magufuli kuingia madarakani. Angalia miradi ya Magufuli iliyokufa baada ya Rais Samia kuingia madarakani. Ni you tell me multipartyism inaleta maendeleo. Angalia hata kwa Marekani wenyewe, multipartyism ina maendeleo. Dini, siasa vitakuwa chini ya dini moja inaitwa Jeshi la Kujenga Taifa. Jeshi la Kujenga Taifa ni dini ambayo ni dini ya lazima kila Mtanzania. Uhitaji kubatizwa kama hizo tunavyobatizwa. Uhitaji hata, yani ukishazaliwa Tanzania tu, ukishaanza kuvunja vunja sahani za mamako, wewe ni JKT, lazima tukujaze maarifa ukalijenge taifa la Tanzania. Period.
Nikusomea maelezo ya huyu dada ambaye ameanza kupiga kelele kwamba Trump anawaza kutumia nuclear, kama ulikuwa hujayapata. Marjorie Taylor Greene. They are discussing using nuclear weapons on Iran in strategy meeting. Yes, you read that correctly. It's real. I'm not speculating. I know. And it's pure evil. The last time a nuclear weapon was used was August 6th and 9th of 1945 on two cities in Japan, Hiroshima and Nagasaki, immediately killing 110,000 people, vaporizing people at ground zero, and total deaths reached 214,000 by the end of the year from severe burns and trauma. But the extreme suffering continued for the Japanese people from radiation sickness, skyrocketing cancer rates, and generational birth defects. Not to mention wiping out all means of their economy. And the suffering was so great that all of humanity vowed never again. Trump and his admin were told by our own intelligence that Iran was nowhere near creating a nuclear weapon. Then Israel said the same line it's repeated for decades. Iran is only weeks away. So we bombed anyways, killed their leaders and innocent little children in a school, and Iran is controlled the Strait of Hormuz ever since and punished the region for their part in it. And now our government is the one actually discussing lowering the nuclear threshold in order to use nuclear weapons against Iran, even though Trump claims he's won the war like 40 times and says the US controls the Strait of Hormuz. Trump promised no more foreign wars, but may actually be the one who delivers a nuclear holocaust that would likely drag the entire world into major conflict, economic depression, and mass human suffering we've never seen in our lifetimes and maybe throughout history. People need to speak out and boldly stop this insanity. America is not untouchable. If and when that happens, everyone, and I do mean everyone, will hold all of those in leadership right now fully responsible for the rest of human history. Do not use nuclear weapons and stop this war now. Mimi nachoweza kukielewa kwenye hii post ya huyu mama, huyu mbunge mwakilishi ni kwamba anajaribu kuwakumbusha Wamarekani madhara ya nyuklia ikitokea kama wanawaza hicho kitu. Yaani kama anajaribu kuiasa jamii ya Kimarekani na wale walio katika masuala ya vita, ubaya wa hichi kitu kama kitakwenda kutumika kwa taifa lao na dunia. Mi zaidi zaidi naona kwa taifa lao, kwa sababu hata kama ni kwenda kutumia nuclear itakuwa ni strategic nuclear, sio ile kubwa kivile. Lakini mpaka wanakuja kudiscuss swala la nuclear kwamba conventionally katika vita ya kawaida wameshindwa. Na nikupe zile zangu za ndani, kuna stories zinazunguka ndani ya jeshi la Marekani, yani wale military personnel walio kazini na ambao hawako kazini, kwamba wanajeshi wameshajua vita wanayopigana ni ya Israeli, sio kwa ajili ya Marekani. Yani wanajeshi wameshajua. Kwa hiyo morali imeshuka. Kivipi? Kuna haya maandishi huwa tunaandikaga kwenye vioo vya magari vikiwa vina vumbi. Kwa mfano, nioshe, nimechafuka, sijui mnajua ile. Sasa kwenye bawa la ndege, ilikuwa ni kwenye ndege, wameandika andika hayo maneno. Video ambayo iko kutoka kwa zile zangu za ndani sasa. Hii ni video ambayo inazunguka kwa wanajeshi ndani ya Marekani. Picha ndio hiyo nimekuwekea hapo, ndio imeandikwa andikwa hivyo. Maelezo ndio jamaa akayafilter vizuri. This image was sent to me from the field. These are messages US servicemen in the Persian Gulf have scribbled on the dust of an aircraft flap. Be a good guy and do what Israel tells you to. Operation Epstein Fury. Unaona masuala ya Epstein file wanaweka huko, jamaa wanataniana. Peace deal hashtag 64 incoming. All this for the Holy Land. Yani wanapigana kwa ajili ya Holy Land Israel. Holy Land ndio Israel.
Taifa takatifu. I have no frame of reference. I can't compare it to the sentiments of US soldiers in previous conflicts, but I suspect these are new sentiments, or at least a new willingness to express them this openly and directly. But as one serviceman told me, what people in the media don't understand when they compare past conflicts to this one is this operation has no morale behind it. That makes the world of difference to service members deployed to undesirable location indefinitely. Tofauti ya vita hii wa Marekani wanaopigana na vita zilizopita ni ipi? Watu hawana morale, washajua wanaipigania Israeli, sijui taifa takatifu. Yaani vita inaisha lini haijulikani. What is the strategy haijulikani. Mikakati ni ipi? Tunatokaje? Ushindi gani tunautafuta? No clear strategy, hakuna mkakati wa wazi, tunatokaje, tunashinda nini, tunapigania nini? Kwa hiyo kama morale iko chini juu ya hii vita, watu hawana mzuka wa kupigana. Kama wanajeshi wameshajua kumbe wanaipigania kwa ajili ya Holy Land, taifa takatifu. Kwa hizo ndio za ndani kwa wanajeshi, morali iko chini. Huku amiri jeshi mkuu wa majeshi akili zake anazijua mwenyewe. Niliwaambia Watanzania, wasanii kuwa viongozi iwe mwisho katiba hii. Lazima katiba mpya tuandike wazi mfumo wa upatikanaji wa viongozi wetu ni upi, tutawachuja kuanzia level ipi. Huwezi toka kukata viuno, kujiuza huko eti unataka kwenda bungeni, kujiuza huko unataka uwe diwani, kujiuza huko unataka uwe, come on, come on. Kiongozi lazima uwe umepita kwenye majaribu ya kuwa kiongozi kweli. Kwenye mahusiano ukoje? Unakuja kutufundisha umalaya, kubadilisha badilisha wanawake, wanaume au wanawake. Tanzania, msingi wa taifa imara ni mfumo wa ndoa. Taifa lolote unaloliona limefanikiwa, yani very strong, angalia pia mfumo wao wa ndoa. Mnataka kutuletea demokrasia ya kubadilisha badilisha wanaume na wanawake? Katiba mpya tutamaliza kila kitu, lakini tujikumbushe, cha kwanza kabisa, ardhi na vyote vijazavyo lazima itoke kwa serikali kuu ambaye ni dalali wa wakoloni, kwa sababu serikali kuu multipartyism wanashirikiana na dini kutuvuruga vuruga, kutuletea dharau kabisa. Hey, watu wako Ulaya wanakuambia wanamiliki shamba Tanzania. Tanzania is not for sale. Tanzania ni ya Watanzania. Mtu anataka kuwekeza lazima aongee na watu wa pale wanafaidikaje. Watu wa pale wakisema no ni no, kwa sababu haina faida na wao. Kwa nini mnatulazimisha? Bado tunatumia katiba ya mkoloni. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya mkoloni. Mkoloni akiamua imepita hiyo, tunakwenda kuibadilisha. Tanzania, tutafute ukweli wa hii dunia, na unavyotaka kunipinga uje na mbadala, usiseme tu haiwezekani. Yaani ukisema unachokisema hakiwezekani, haina tofauti na wewe umezaliwa na kiume unasema mimi ni wa kike, au umezaliwa na wa kike unasema mimi ni wa kiume. Haina tofauti. Sema haiwezekani na njia sahihi ni hii. Tanzania, dunia ya leo kutafuta ukweli ni rahisi sana. Kwa tupambane tujue ukweli ni kitu gani tunachokitafuta. Tusije tukauziwa kwamba Kenya ina maendeleo kuliko Tanzania, wakati wa Kenya walitaka kulichoma bunge na ikulu kisa ugali umepanda bei. Jiulize, tuelimike, tusiwe wasomi.